Alipotanguliza ala bidhikrillah, kama alisema ala tatmainnu alqulubu bidhikrillah, manake bidhikrillah wa bighairi dhikrillah. Lakini aliposema ala bidhikrillah, jua ni kwa dhikrillah. Tena sisi kule Mombasa, watu wa Mombasa wana tabia sema ala ni hivyo, ndio hivyo basi. Hata Waunguja wana kusema hivyo, ala ndio hivyo, ndio hivyo basi. Bidhikrillah peke yake, peke yake, hakuna jambo jingine laweza kukuondoshea dhiki ila ni dhikrullah. Urongo jingine, kwa sababu alosema haya anajua mimi dhiki yanipata kwa jambo gani na dhiki itaniondokea kwa jambo. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu, wajua daktari waweza kwenda kwake ukamwambia daktari, na maumivu makali, akakupa dawa ikaongezea. Ukimuuliza daktari, vipi, mnaona yalikuwa upande huu na upande huu pia yameanza. Ajabu, sijui wewe una tatizo gani? Tatizo lako si maumivu, kuna jingine. Mimi onesha vizuri feli katika mambo maishani mwake hata mara moja akafeli, lakini haitokei utumie tiba aloiweka, ilaji ponyo aloliweka Mwenyezi Mungu, suluhisho aloliweka Mwenyezi Mungu, sema mimi nimefanya lakini bado hujafanya. Wa ila hungeambiwa swali fa innaka lam tusalli. Si kila aloomba ameomba, kuna wengine bado hujaomba, ukiomba utapewa. Hangesema Mwenyezi Mungu. Angalia, angalia katika Qur'ani kuna aya za kuuliza, sema uliza uliza, wakikuuliza, wakuuliza, watakuuliza aya hizi zote utakuta baada yake ameambiwa Mtume sema wayasalunaka anil ahillati, utasikia baada yake Mwenyezi Mungu asema yake watakuja kuuliza, hawajakuuliza lakini watakuja. Wayasalunaka anil jibali faqul, manake hapo watakapokuuliza bado, lakini watakuja, mimi nawajua hao na watakuja kuuliza. Faqul yansifuha rabbi khalas. Lakini hizi aya zote qul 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 faqul, lakini alipomwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, alimwambia faqul, alimwambia qul fa inni qarib. Wajua kwa nini? Kule kumwambia faqul pia akajiweka mbali, ile qul pia ni kujiweka mbali. Wakikuuliza mimi watanipata vipi, ni mimi huyu hapa. Ile kukwambia waambie pia bado kuna nafasi ndefu. Mimi huyu hapa. Yaani ni kama mtu akuulize Sheikh Walidi yu wapi? Huyu aseme Sheikh Walidi huyu. Yeye mwenyewe Sheikh Walidi huyu hapa. Rais ipi? Yeye mwenyewe ajibu au ajibiwe? Umenifahamu? Mtu tu hapa ameuliza, bwana, nasikia hapa kuna shekhe wa mkoa hapa. Yuko wapi? Muombe. Yule pale. Huyu hapa. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa idha salaka ibadi anni, hakumwambia waambie, mimi mwenyewe nawaambia. Fa inni qarib, mimi niko karibu, kazi yangu, kazi yako ujibu khalas. Lakini ni wakati gani? Idha daani, sio akinijaribu. Tatizo la Waislamu twamjaribu Mungu, ngoja na mimi nijaribu, ngoja na mimi mfanye niangalie. He, mjaribu daktari, usimjaribu Mungu. Wallahi sisi linalotupungua ni kuamini, kwa sababu anayeamini hajaribu. Kuna tofauti anayeonja chakula na anayekula. Anayeonja siku zote si kama anayekula. Kwa mwana jamaa pale anakula, mwingine huyu afiki, huyu hatoshiba. Lakini kwa mwana jamaa mmoja tena aona kifungo pia kimefanya nini, hata kukifungua, manake aona kwa pita kidogo kidogo, ngoja atakupiga kitu cha kisawasawa. Sasa ni tofauti hawa, yule amekuwa ushika muhogo mmoja, jamaa mwingine kisha zatafunwa pamoja, tofauti.
Sasa kuna watu kwa Mwenyezi Mungu haenda kujaribu, kuna na watu wakienda kwa Mwenyezi Mungu hawajaribu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida akatwambia, ud'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu kwa mpangilio gani? Kwa nidhamu gani? Wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi muna hakika. Yani wewe ni kama useme nishapewa. Yani ukimaliza kuomba uinuke kusema nishapewa. Mfano, walillahi almathalul ala, umeingia kwa tajiri akakwambia bwana, ukamwelezea, ehe, shida yako nataka kama milioni 2 bosi, usijali nitakupa mimi. Ukitoka nje utasemaje? Hausemi nishapewa, nitakupikia ni wali. Bosi amekwambia nitakupa. Ukitoka nje utasemaje? Ameniahidi atanipa. Utasema hivyo hivyo, nimeahidiwa. Kwa ufupi, lugha sanifu utasemaje? Nimeahidiwa. Lakini umeingia kwa mwingine, bwana, shida yako ni nini? Milioni 2, shika. Ukitoka utasemaje? Nishapewa. Wewe wajua yule akikuahidi atakupa, lakini utasema nishapewa. Sasa kwa Mungu tutataka twende, ukisha kusema ya Rabbi, ya Rabbi niongoze na mimi ndiye yako, kuulizwa vipi? Nishaongozwa. Ya Rabbi niondoshe na mimi na matatizo, nishaondoshewa. Ya Rabbi nikidhie na mimi, nishakidhiwa. Sio bado bwana. Mmoja siku moja alikuja kwangu akanambia, ustadh, sijui nina nini. Kamwambia ikiwa mwenyewe hujijui, nitakujua mimi? Sasa wewe niambie una nini na mimi kisha nitakwambia na wewe una nini. Akanambia, ustadhi, mimi namalizia hapa, nafikiri umeniambia dakika 10. Ameniambia mimi ustadhi, nainuka usiku, sikosi kuswali tahajudi, nalia na nini, nafanya maibada mimi hizi kablia baadia, naswali dhuha na naleta adhkari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, lakini naona bado Mwenyezi Mungu hajanipenda. Kamwambia kama alikuwa hakupendi ungekuwa baa kule wanwa pombe. Yaani wewe unuka usiku ulete adhkari na Mungu hakupendi, ampendao mpeleka wa? Anambia lakini ustadhi, matatizo mingi. Kamwambia wewe mtaja Mungu, wewe humlilia Mungu, hayo matatizo kweli? Amlilia Mungu ana matatizo? Yake wajua sisi hatuelewi matatizo. Mtu huona yeye haswali ila pengine amefiliwa na familia yake, na ukimuuliza bosi, vipi? Ah, alhamdulillah sina matatizo. Huna matatizo wewe huswali na huna matatizo? Kwa hiyo yeye matatizo hutukua ni kwamba hana mshahara, hana nyumba nzuri. Wewe muabudu Mola wako kisawasawa na una matatizo, wallahi unamwambia wallahi hakuna mtu alopewa neema kama wewe. Na ikiwa hayo matatizo, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu, Mungu muongezee tena matatizo kama hayo. Ah, ustadhi, kamwambia wallahi hujui raha ulionayo wewe, hiyo yako ni neema. Mungu akimpenda mja humkurubisha. Mungu ana ghera, Mungu ana ghera, akikupenda hukufanya wewe umlilie yeye tu, usililie wengine. Ukiona Mungu hataki umlilie, hakupendi. Pale anapokuja mtu na wewe ampenda yule mtu, anapokuja mtu na yule mtu wewe ampenda, ehe, kisha kuna na mingine bwana, nieleze bwana kama kuna jambo lolote, kuna tatizo lolote. Utataka kila akikuelezea wamuulizia, kila akikuelezea. Lakini akija mtu humpendi, kwambia bana, nina shida kadhaa kadhaa kadhaa, sawa, hashika, nenda. Ah, ukiona wewe umeingia mahala ukatolewa haraka haraka, jua huthaminiwi. Lakini ukiona mahala bwana, subiri, akupenda. Sasa Mwenyezi Mungu ukienda kwake ikiwa akupenda tena malaika umwambia ya Rabbi salala ule jamani, halamsikitikie na yeye kila siku miskini kulilia, hebu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ambia naipenda sauti yake. Lakini kuna wale wengine hebu mpeni, ah, huyo asiingie hata mlangoni, mpeni arudi, ah, huyo ana fujo huyo. Subhanallah. Ndugu zangu, wakati umeenda.
Cha msingi ni kitakacho, tusitosheke kufanya. Ujumbe wangu, usitosheke umeswali, lakini uliza athari ya swala. Haiwezekani wewe useme mimi naenda kuoga mvuani alafu rudi mkavu. Tutakwambia una wazimu, useme natoka kuoga mvuani mimi. Haiwezekani. Wewe wafunga leo ni ngapi tumefunga? Je, kuna athari ya saumu katika nafsi zetu? Athari ya saumu katika matendo yetu? Au tumekaa njaa? Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja jibu alilo yeye mwenyewe. Haiwezekani wewe waswali waibuta kila siku, lakini bado swala haijafanya kazi kwako wewe. Wewe wasoma Qur'ani, umeiathiri nini Qur'ani na wewe umeathirika na nini na Qur'ani? Wewe waja msikitini wafurahi ukiingia, wafurahi kutoka, kila mmoja jibu analo mwenyewe. Kila mmoja anijijua wakati twataka kutoka pale ni ndio raha, au wakati twataka kuingia ndo raha. Jiulize we mwenyewe. Wala tusihukumiane. Ukamwona mtu yatoka mapema, hawa sio wale. Henda mtu kama ametoka miskini, kama kile kiswa, nimalizie kile kiswa cha mwisho. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna watu wawili wakimaliza kuswali alfajiri. Si kuna wale watu hawajui aya, hajajuao yeye tukwambia fa idha qudiyati salatu fantashiru. Bwana Mungu kashasema ukimaliza kuswali amkeni mwende, mwambie endelea, wadhkurullaha. Mungu asema mtajeni Mungu, lakini hakutuambia msikitini. Wewe humtaji kwake, utamtaja dukani? Wewe unazimu wewe? Umeshindwa kumtaja kwake, una nafasi ya kumtaja huko? Ya akhi, tusitezane shere. Katika kitu kibaya ni kujidanganya mtu mwenyewe. Usijidanganye. Sasa kuna watu wawili walikuwa kwa kila akimaliza kuswali alfajiri kwa uvio mbio ondoka. Mtume akamwambia ma balu thnani, hebu nipeni habari za wale watu, hebu nileteni habari zao, wana nini, mbona hawatulii? Pengine manana huko wake wamemwambia mkimaliza kuswali kabla jua halijatoka kuna raka mbili za ishraqi. Bas wale jamaa wakapata zile habari kwamba mtume anaulizia mambo yao ni vipi, mbona hawa wakimaliza kuswali wanatimka? Sikiliza, sikiliza na wewe ujue, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam twajua kwamba wa'lamu anna fikum, ikiwa twajua Mwenyezi Mungu maneno yake ni kweli, anatuambia wa'lamu anna fikum rasulullah, eleweni mtume bado munaye, ni wewe tu wakataa kwamba huko naye, lakini mimi nimemuweka huyu mtume kwa kila zama awe na wale watu wa zama zile. Mtume anaulizia vipi hawa wenzao wakimaliza kuswali wanakaa kumtaja Mungu, wao nduki. Mmoja amwambie ya Rasulullah, mimi mke wangu ana kanga mmoja tu yukingoja hichi kikoi. Sasa ubidi mimi nikimaliza kuswali nikimbie nyumbani nimpe kikoi mke wangu awahi kufanya nini? Sikiliza watu walivyokuwa na shida. Wewe utaenda mahali useme nisaidie na mimi nguo zaidi. Una nguo ngapi? Ukiulizwa 10 tu. Watu wa nguo ya kuswalia walikuwa hawana na hawakusema. Lau hangeulizwa na mtume haingejulikana siri yake kwamba ni mtu miskini, kumbe kikoi kile kile avaacho yeye ndiyo nguo ya kuswalia mkewe. Subhanallah. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mithluka yu'dhar, mfano wako wewe anapewa udhuru. Haya, sasa sikiza wa pili hapo. Hapa ndipo pagumu hapo, hapa ndipo patamu hapa. Sikiliza vizuri. Haya, na wewe mwambie Rasulullah, nyumbani kwangu jirani yangu ni Myahudi. Nyumbani kwangu jirani yangu ni nani? Wajua maana ukisema jirani yangu Myahudi, maana yake jirani yangu ni adui, hapendi Uislamu, ni adui, hampendi Mtume, ni adui, ampiga vita Mtume, ndio maana yake.
Yani kila maana ya uadui ingizia hapo ndani. Lakini huyu adui huyu, huyu mkorofi huyu, huyu mbaya huyu, ana mtende wake yeye, lakini ule mtende Mungu sengine Mungu ameujalia mtende ni wake, lakini sehemu za tende uko kwangu. Tende yani zote zaangukia kwangu. Mtende umeota kwake, lakini haukuota kwa kusimama, umeota kwa kulala. Sasa umelalia kwangu. Tende zote zikianguka zaangukia bomani. Na mimi nina watoto wadogo, na siku hizi siku za tende mbivu. Wale watoto wakiinuka hukimbilia kula zile tende, na zile tende si mali yao, si haki yao. Sasa mimi nakimbilia haraka kabla watoto hawajainuka, ili nichukue zile tende zilizoanguka niziregeshe. Tende zimeanguka, hakuziangua yeye. Watakaokula ni nani? Sinene watoto wake. Kwani wewe huna baba? Lakini mtoto wewe ni mtoto, lakini wewe utasemaje mimi ni mtoto wake, au sio? Ukiulizwa huyu nani yako? Babako. Na wewe ni nani yake? Mimi ni mtoto wake. Watoto wadogo, tutumieni lugha sawa sawa. Ana watoto wadogo. Mimi kwa babangu bado pia ni mtoto, lakini mimi siwezi kumwona babangu kakange kaka kwenye mapaja, baba baba, haingiliki akilini. Lakini mimi bado ni mtoto kwake, si mtoto. Lakini kuna mambo si sisabiwi ni mtoto nikiyafanya, wala sifai kufanya mambo ya kitoto. Jamani, tusitukue kwamba mtu kwa babake hakui. Leo babako yanywa uji ukamwambia baba mpaka tana mimi. Lakini mali si halali yetu, sitaki watoto wangu wale cha haramu. Leo weenda markiti uka tamata tatu shilingi 10 ukasukuma anai moja imefuata wenzao. Miskini imeona kubakia peke yake hapa, imesikitika ikajiingiza wenyewe kwenye mfuko. La haula wala quwata. Angalia watu wanavyoogopa kuwalisha watoto wao haramu. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bi. Wawalisha watoto wako haramu, kisha wakiwa wakubwa waambie wacheni mambo ya kamari, wacheni mambo ya mziki, wacheni. Na wewe uliwalisha wenyewe za haramu, tayari ile mili imekulia kiharamu haramu, haikubali hata Ramadhani ufanya haramu. Manake hii Ramadhani jamanini, wallahi kuna watu si Waislamu lakini wanakuwa na ubinadamu kujua Waislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wanaoheshimu, na wao pia wanajiheshimu. Kuna wanawake mimi nawajua si Waislamu, lakini Ramadhani wanavaa Kiislamu, na kuna mijike ya Kiislamu hata Ramadhani haitaki kuwa Waislamu. Tatizo ni imani, tatizo ni imani. Kwa hiyo na mimi na wewe tuangalie kila tukifanyacho, natija yake tupata natija gani? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu atamuhifadhi ndugu yangu, shekhe langu, Shekhe Walidi, na awe ni msaada kwake yeye na haya majukumu aliyopewa. Na sisi Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe ni msaada kwake yeye. Tunajua alomchagulia ni Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu hatompitisha patupu. Mungu atasimama na yeye. Na sisi inshallah tutamwambia kama wale maswahaba katika Ghazwat Badr walimwambia, imli lima araka Allah, nenda kwa lile anakuonesha Mwenyezi Mungu. La naqulu laka kama qala banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, lakini sisi tukwambia idhhab wa anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Nahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta. Umuungae twamuunga, umkatae twamkata, tuko pamoja na wewe, na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa nguvu inshallah uyasimamie haya majukumu, wala usione mazito. Hakuna la Mungu likawa zito, likiwa ni la Mungu. Ukikiona limekushinda, jua halijawekwa kimisingi ya Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna khalas. Ukijiona wewe lile zito hujafanywa jepesi, urudi nyuma katika hizi Sharti alizoeleza, amma man a'ta, watoa, wasaidia, wataka, waogopa, huchukui kisokuwa chako, kisha wasadaka bilhusna, ukasadikisha pepo kwamba kila zuri linalostahiki kuwa peponi ni kweli, na kila baya ambalo kwamba litakuwasa usiingie peponi ni kweli. Fasanuyasiruhu, takusailishia. Hakuna njia itakuwa nzito kwako wewe kabisa. Wewe na mambo yenda tu. Sisi kule kwetu neno hushuka joshi, yani Tanga moya tu, ukitoka hapa moja kwa moja mpaka Pemba na wewe inshallah moja kwa moja mpaka peponi ya homo. Haya, kumbe shekhe letu pia nahudha. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atutakabalie amali zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Mutanisamehe ikiwa.